Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course, najua una enjoy popote ambapo ulipo. Wewe ndugu zangu wapenda burudani, of course kuhusiana na soka. Leo nipo kwenu hapa tunazungumza kidogo kuhusiana na World Cup kwa 2022 ambayo itafanyika kule Qatar, of course baadaye mwaka huu. Acha nikwambie tu kwamba timu 32 zimefuzu kuelekea michuano hiyo. Afrika tuna timu tano ambazo zitatuwakilisha akiwemo Senegal, of course, Ghana na timu zingine nyingine tatu ambazo zitaelekea huko, lakini pia Europe kama kawaida wana timu zao, lakini pia Asia kule wana timu zao, Amerika Kusini na CONCACAF wana timu zao pia, wote wanakutana sehemu ambapo panaitwa Qatar baadaye mwaka huu. Najua watu wamejipanga sana kuelekea huko. Kama umejipanga pia basi lazima ujipange zaidi na zaidi na zaidi. Sasa wakati tunashughulikia au wakati tunasubiria kile ambacho kinaenda kufanyika huko Qatar, na hata kwa bingwa wa World Cup kwa mwaka 2022, kumbuka bingwa mtetezi ni France ambaye pia ni Ufaransa kutokea bara la Europe. Sasa hatujui bingwa sasa hivi atatokea pande zipi, of course itakuwa bara lipi, Africa, Amerika, CONCACAF kule au Asia. Lakini pia FIFA wao wametoa onyo ya kuwa mbinu kali zitachukuliwa kwa vitendo vya kufanya mapenzi kwenye mashindano hayo, of course kwa mwaka huu hapa. So kama ulikuwa hujui, basi inabidi pia ujue kwamba dunia of course inaenda kufanyika kwenye nchi za Kiarabu yenye sheria kali. Sheria mojawapo ni kwamba huruhusiwi kufanya mapenzi ukienda na mtu ambaye sio mke wako. Sasa watajuaje? Ili watujui. Vitendo vyote vya kufanya mapenzi kati ya watu ambao si wanandoa havitavumilika. Kozi hii ipo huko ambako tunaita Qatar, ambako ndo michuano hii itaenda kufanyika. Wanakuambia ufanyaji wa mapenzi kiholela umepigwa marufuku kwenye kombe la dunia la mwaka huu. Mashabiki mnaomba kujiandaa, kila mmoja atatakiwa kujilinda mwenyewe. Okay? Tunaanzia hapo kwanza. Nchini Qatar, ufanyikaji wa mapenzi nje ya ndoa hukumu yake ni kifungo cha jela kunachoweza kufikia miaka 7. So it means kama utafanya mapenzi huko utakamata, basi kifungo chako jela ni miaka 7. Sasa utakuwa umefungwa huko huko. Mashabiki wanakumbushwa kwamba japokuwa pombe si kinyume na sheria nchini humo, hairuhusiwi kabisa kunywa pombe hadharani. Pia kulewa hadharani ni kosa. Kingine ni kuwa yeyote atakayekutwa kutumia dawa za kulevya aina ya kokaini hukumu yake ni kifo. So kama una nafasi unapanga kwenda kushiriki au kushuhudia michuano ya World Cup kwa mwaka 2022, basi lazima ujue kabisa hizi ndio sheria ambazo itachukuliwa kama utafanya mapenzi na mtu ambaye sio mke wako, utalewa hadharani, lakini pia utatumia madawa ya kulevya aina ya cocaine, basi wewe utakuwa umehukumiwa kifo. Endelea kuenjoy. Mimi ni Seba Tanzania, of course, karibu kwenye World Cup ya 2022.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.